Kajala, nimempata mzungu. Sasa hivi sitaki tena msichana wa kibongo. Mzungu yani uko fresh kabisa. Ila sasa mbona ananichanganya, najua Magomeni nzima.
Sasa wewe atakuwa mzungu Mswahili?
Jana nimempigia uko wapi? Niko Magomeni Mapipa. Ukitoka na kwenda Magomeni Mwembe Chai. Ukimaliza nitakwenda Manzese. Ukitoka Mabibo. Ni mzungu kweli huyu? Mwisho kabisa akasema na wewe ulivyo nataka upagawe. Yaani yeye anipagawishe mimi.
Atakuwa amejichubua. Karibuni katika draw yetu ya 200.
Ya 261. Na leo tuna mamilioni wetu wanne na sisi tunataka wao wapagawe.
Wanne. Wa kwanza anapata milioni 5 na watatu ni wale wa BIKO M-Pesa Jackpot.
Ndio. M-Pesa jackpot. Lakini tunapoelekea kwenye kufunga mwaka zimetengwa zaidi ya milioni 300 kushindaniwa. Wao unasubiri nini? Fuko la BIKO liko wazi, zipu imechanika, ni kushinda tu. Nenda kwenye miamala yako minne ya kifedha.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na HaloPesa.
Itatakiwa uingize namba ya kampuni, kumbu kumbu namba.
50 50 50 2456.
Sasa na kuandika neno mshiko, ijue nguvu, unaweka kiasi.
BIKO nje nje ya buku. Lakini kabla tujaendelea, tuende kwenye safari fupi ya mshindi wetu wa draw iliyopita.
Sawa.
BIKO.
Mimi Idi Haji Machombo, mkazi wa Chanika. Kazi yangu hasa mimi ni fundi umeme. Ni mshindi wa BIKO wa Jumapili Jenga kiasi shilingi milioni 5. Nashukuru sana BIKO. Hakika BIKO ni mchezo wa bahati nasibu na pesa unatoa. Nimeshacheza mara nyingi, nimeshinda 50,000 zaidi ya mara tatu, mara nne laki. Watanzania naomba muamini kuwa BIKO ni mchezo wa bahati nasibu na upo na unatoa pesa. Kwa hizi milioni 300 za BIKO wanazosema za kufungia mwaka, mimi nina uhakika nitashinda zaidi ya hizi. Nitanunua vifaa vyangu vya kisasa zaidi. Vile vile naweza ikawa imenipa mtaji kwa kuanzisha biashara nyingine.
BIKO.
Kutoka Chanika, huyo ndo mshindi wetu wa milioni 5 kwenye draw iliyopita. Yeye ni fundi umeme, kijana mdogo tu Idi, baba mwenye nyumba, sasa hivi anaenda kuwa businessman, mfanya biashara kwa Kiswahili.
Lakini
Nini? Kwa Kiswahili mfanya biashara, businessman Kiingereza. Snake here cat cry, yani nyosha kata kulia. Tatizo liko wapi?
Kwani Kiingereza leo ndio umepata girlfriend mzungu?
Watani verify tu.
Tunaenda kuchezesha draw tujue mshindi wetu wa milioni 5 anatokea wapi.
Yes, na baadaye tutakwenda kwenye BIKO M-Pesa Jackpot kwa wale wachezaji wote wa BIKO waliotumia laini zao za Vodacom kupitia huduma ya M-Pesa.
M-Pesa Jackpot. M-Pesa
Nimepata mzungu waya waya.
BIKO.
milioni 5 BIKO.
Milioni 5 ndio bahati nasibu pekee ya Watanzania ambayo inakufanya kwanza ulipe kodi, lakini pili ulipe ada mtoto, alafu imetenga zaidi ya milioni 300 kuelekea kwenye kufunga mwaka.
Nishabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Namba zinapita nyingi sana, lakini namba itakayotulia ndio wewe mshindi wetu kwenye draw 261 ni huyu hapa.
Na mshindi wetu ni huyu hapa.
Habari?
Habari yako?
Habari yangu ni salama tu, hali yako wewe?
Salama tu, mimi naitwa Kajala, natokea BIKO. Sinaongea na nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Mwalimu Kisema, niko Mpwapwa Sekondari, Mpwapwa Dodoma.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Mimi nina miaka 46 na ni mwalimu katika shule ya sekondari Mpwapwa.
Somo gani?
Somo gani unafundisha?
Mimi nafundisha literature in English, physics na English language.
Literature
Literature and English and English language.
Na civics, uraia.
na civics. Okay.
Hapo kwenye Kiingereza mimi nilisoma kitu fulani kinaitwa dictation.
Ndio maana yake.
Hivi mara mwisho ulipata hela nyingi kiasi gani?
I said nimewahi kupata tu mara ya mwisho shilingi 20,000.
20,000 kutoka wapi?
BIKO kama kawaida, BIKO.
BIKO.
Alishashinda kupitia BIKO. Kwa hiyo unacheza BIKO ili iweje?
Mimi huwa nacheza BIKO kwanza kwa sababu na hakika kwamba ni kampuni ambayo ni ya uhakika. Kwa hiyo huwa najua kwamba hata ninapokwenda nao na tunaenda nao sawa sawa, tuna mara nyingi nashinda hizo 5,000 5,000 mara nyingi sana.
Sasa katika draw yetu ya Jumatatu Jenga leo umejishindia shilingi milioni
5.
Wow.
Wow.
5 zinakwenda kwako mwalimu wa shule ya sekondari Mpwapwa.
Ndio, nashukuru sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema.
Utaifanyia nini milioni 5 yako ukikabidhiwa?
Naenda kumalizia nyumba yangu kwa uhakika, najua na umeme sasa nitaweka.
Basi mimi nilivyosikia mwalimu nikajua milioni 5 wote unanunua chaki.
Hapana, mimi ni mtu mzima bwana.
Haya, tutakupigia simu baadaye kueleza ni jinsi gani utapata cheki yako ya milioni 5.
Asante sana, asante sana, nashukuru Kajala.
Haya.
Haya.
Huu ndio ule wakati wa BIKO M-Pesa Jackpot.
BIKO M-Pesa Jackpot.
BIKO.
Sasa ni ule wakati wa BIKO M-Pesa Jackpot.
Biko ni mshiko.
Pesa ni M-Pesa.
Pesa ni M-Pesa.
Biko ni mshiko.
Pesa ni M-Pesa.
Pesa ni M-Pesa.
Tushabonyeza button, namba zinapita kama kawaida, tujue mshindi wetu wa kwanza wa BIKO M-Pesa Jackpot anatokea wapi.
Na mshindi wetu.
Ni huyu hapa.
Habari za leo?
Nzuri, habari yako?
Salama.
Unaongea na Amina kutoka Vodacom M-Pesa. Naongea na nani na unatokea sehemu gani?
Naongea na Upendo, natokea Mbeya.
Upendo nani?
Upendo Mokie.
Upendo Moke, unatokea Mbeya sehemu gani?
Ilomba Sai.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na kitu gani?
Na miaka 41, najishughulisha na kufuga kuku.
Wow, kwa hiyo waga unacheza BIKO.
Ndiyo.
Mbona umeanza kufurahia kabla sijakwambia umejishindia kitu gani?
Mapigo ya moyo yamehama.
Okay, sasa kupitia BIKO M-Pesa Jackpot umejishindia shilingi milioni 1.
Asante.
Mambo dada.
Safi za leo.
Safi tu, mimi naitwa Kajala, natokea BIKO.
Nashukuru.
Basi kama alivyokuambia Amina na Mpoki, wewe ndo mshindi wetu, umejishindia milioni 1.
Nashukuru ndugu yangu.
Haya, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako milioni 1.
Asante.
Haya.
Haya, bye.
Haya, asante. Nashukuru.
Na huyo ndo mshindi wetu wa kwanza ambaye amejishindia, wa pili kwenye draw, si ndio eh?
Yes.
Yeah.
Amejishindia milioni 1.
Moja.
Tunabonyeza button, namba zinapita kama kawaida.
Na mshindi wetu epa.
Ni huyu hapa.
Halo.
Habari yako?
Nzuri.
Unaongea na Amina kutoka Vodacom M-Pesa. Naongea na nani na unatokea sehemu gani?
Naitwa Sara Mwambambe. Naishi Mbeya lakini sasa hivi niko hapa Dar es Salaam.
Una miaka mingapi na unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni muuguzi. Huu mwaka wa 59.
59.
Unauguza tu.
Yaani miaka yako ni 59 eh?
Umri wako?
Be?
Una miaka 59?
Ndiyo.
Okay.
Okay. Na waga unacheza BIKO, si ndio?
Ndiyo.
Sasa kupitia BIKO M-Pesa Jackpot wewe ni mshindi wetu na umejishindia shilingi milioni 1.
Aha.
Ehe, na tuko na Mpoki hapa na Kajala na Karo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama mama muuguzi. Umejishindia milioni 1, utaifanyia nini mama?
Itanisaidia katika maisha yangu.
Sawa, tutakupigia simu baadaye kuelezea ni jinsi gani utapata cheki yako milioni 1 na itakufikia vipi.
Haya, asante.
Sasa hivi tumeshapata mshindi wetu wa pili ambaye wa M-Pesa, BIKO M-Pesa Jackpot, na watatu wa draw yetu.
Yes. Biko Pesa Jackpot
Tunaenda kuchezesha draw ili tujue mshindi wetu
Tatu anatokea.
watatu wa BIKO M-Pesa Jackpot anatokea wapi?
wa BIKO M-Pesa Jackpot anatokea wapi.
Na mshindi wetu
Ni huyu hapa.
Halo.
Habari yako?
Safi.
Okay, mi naitwa Caroline kutokea Vodacom M-Pesa. Unaitwa Geoffrey? Geoffrey nani?
Geoffrey Asmani Nchimbi.
Aya, Geoffrey Athman. Naomba bado uongeze sauti yako. Okay. Unatokea sehemu gani?
Tokea Litembo, Lutulu.
Sawa. Una miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Nina miaka 31. Najishughulisha na shughuli za biashara ndogo ndogo.
Okay, sawa. Uwaga unacheza BIKO?
Ndio huwa nachezaga.
Okay. Leo kupitia BIKO M-Pesa Jackpot, wewe ni mshindi wetu na umejishindia shilingi milioni 1.
Shukrani sana, asante sana.
Utaifanyia nini?
Nitaendelea kuizungusha tu hapo kwenye biashara ndogo ndogo na.
Okay, basi tutakupigia simu baadaye kuelezea jinsi gani utapata cheki yako milioni 1. Haya.
haya, huyo ndo mshindi wa tatu wa BIKO M-Pesa Jackpot, na yule mshindi wa kwanza aliyeshinda milioni 5.
Na ni wanne.
Jumla ni washindi wanne kwenye draw yetu.
Wanne wa draw yetu. Yeah.
Sasa basi, BIKO imekuangalia ikakwambia kama unataka hela tumia miamala yako minne ya kifedha.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na HaloPesa.
Ikakuangalia ikakwambia namba ya kampuni, ikakushikia tena kiuno, ikakwambia kumbukumbu namba.
50 50 50. 2456.
Sasa nakuandika neno, unaingiza kiasi.
BIKO kuanzia 1000 na kuendelea.
Lakini pia kama itoshi, unaweka namba yako ya siri ambayo
Unaijua mwenyewe.
lakini pia kwenda kufunga mwaka, unajua Januari watu wanalipa ada, Januari watu wana kodi ya nyumba, Januari matatizo kibao, kuna Krismasi, kuna ugonjwa kujitakia.
Kodi ya nyumba. Kuna ugonjwa ule wa kujitakia.
Kwa sisi tunaojua kuonga, BIKO imefungua fuko lake la hela zaidi ya milioni 300. Unasubiri nini?
Lazima ucheze BIKO.
Alafu kwa buku yako tu wewe kuona wapi unawania shilingi milioni 300 kwa shilingi 1000? Au BIKO amejisahau?
Hawajajisahau, hawajajisahau.
Hawajajisahau eh? Chukua hizo hela, unalala lala nini? Chukua.
Tukutane Jumapili Jenga.
Ba
Bye.
tukikuaga na tabasamu.
Maschasha.
BIKO mshiko nje nje.